Okay, what's up ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. Leo niko hapa kwa ajili ya kuzungumzia Waves mpya, Waves namba 16 imetoka na haina hata siku mbili yani, na kama siku moja hivi, na tutaangalia features mpya ambazo zipo katika hiyo Waves namba 16. Sawa, nitaelezea vitu vichache, vitu vingi zaidi unaweza ukaidownload na ukaangalia mwenyewe features mpya ambazo zipo humo, ama ukanicheki nikakutumia setup na nikakusaidia kufanya installation. So features ya kwanza ambayo wameongeza katika Waves namba 16 ni hii hapa ya V compressor. Imekuja na muonekano tofauti kabisa, muonekano mpya kama ambavyo unaona hapa. Unaweza ukatumia kusave preset zako, unaweza pia ukaikuza, unaweza pia ukaiweka katika size ambayo unaona wewe itakuwa inakufaa zaidi, ama unaweza pia ukaikuza kwa staili hii ama ukaipunguza kwa staili hii, vyovyote vile ambavyo unaona itakufaa. So huu ni unyama zaidi ambao wameongeza katika Waves namba 16. So lazima uipate mwanangu hii. Kitu kingine, features pia zipo nyingi humu ndani, yes, za mixing na kila kitu. Pia skin naona imechange kama hivyo hapo, imekuwa tofauti na ile ya Waves namba 15. Na kitu kingine pia EQ, wow, umebadilisha muonekano wa hiyo EQ, muonekano wa preset jinsi zitakavyokaa na kila kitu. So imekuwa very good, muonekano umekuwa ni mzuri. Yes, unaweza kuchagua size ya plugin yako jinsi ambavyo unataka. Color ipo ya kibabe kabisa, nimependa na kufanya na kuwa so excited unapokuwa unafanya mixing. And pia kuna hii hapa plugin ya guitar solo, hii pia nao wameongeza, inakusaidia katika masuala mazima ya kumix guitar zako. Kama ni mtu wa kupenda muziki ya live na vitu kama hivyo hapo, basi hii ni plugin ambayo inakufaa sana. And plugin nyingine ni hii hapa ya Reverb. Yes, ni ya kinyama sana, ni ya kinyamwezi sana. Next video nitakuja kuonyesha namna gani ambavyo zinafanya kazi. Lakini ipo na preset nyingi sana kama unaona, live hall na vitu gani, muonekano wa kibabe zaidi. So paswi kuzikosa hizi Waves namba 16 ya moto sana yani, na kama siku mbili hivi toka imetoka. Na kitu kingine kama kawaida hapa tuna Studio Universal ambayo hii inatusaidia kuweza kumixia humu ndani kama tukitaka. Yes, plugin zote utazipata humu ndani kama ukiamua kumixia hapa. Okay, unaweza kuja kutia reverb katika upande huu huku. Yes, kama kawaida. So lazima umix kule ambako wewe umezoea, hata huku pia unaweza ukamixia na vitu vikakaa vizuri, ukatumia track moja tu ukamixia vocal yako yote mpaka kila kitu kikaisha. And hii ya mwisho ni hii hapa ambayo pia yes imekaa kama FabFilter. Wametuongezea features nyingi humu ndani ambazo unaweza ukatumia katika kufanya mastering ya track yako. Unaweza kufanya EQ, unaweza kwa EQ vocal yako kama kawaida. Yes, lakini kitu kingine ambacho nimekipenda katika Waves namba 16 ni kwamba iko very quickly, yani iko faster sana tofauti na namba 15 na zingine zilizopita. Hizo zingine zilikuwa nzito kidogo, kwa kama mashine yako ni nzito inakuwa vitu vinakuwa vizito zaidi, lakini hii imekuwa tofauti sana. Ukigusa tu kitu kinafunguka hapo hapo, haina delay. Ndio kitu ambacho naona wametisha zaidi. Hata kama ukifungua zile plugin nzito nzito kama ma distortion na nini, yani haifikirii, inafunguka hapo hapo. Umeona? Hata kama haya ni ma plugin ambayo yalikuwa yanachukua muda mrefu sana kufunguka, lakini safari hii wameboresha na kila kitu kiko vizuri kabisa ukitaka kutumia hizi plugin, you see. Yani haichukui, hata kama mashine yako ni ndogo utaweza kutumia bila shida yoyote, unaona? So make sure unanicheki na nikupatie hii Waves namba 16 ya moto sana, itakusaidia kupa access ya kufanya mixing za hip hop, bongo flava, mapiano na kila kitu, lakini pia mastering. Yes, itakuwa ni rahisi kwa upande wako, lakini pia ni muhimu sana kwenda na wakati, kwa sababu watu wanapoama kwenye hatua moja kuelekea kwenye hatua nyingine, maana yake kuna features pia zinakuwa zimeongezwa ambazo zilikuwa zipo katika vitu vilivyopita. So make sure unakuwa na Waves namba 16 ambayo inapatikana kwa Talent right now. Iko full, ipo pia na key zake. Wewe niambie tuko wapi. Kama uko nje ya Tanzania tunaweza tukafanya installation online. Kama uko Tanzania naweza nikakutumia setup na nikakuelekeza namna ya kufanya installation. Kama upo karibu na mimi na maeneo ya ofisi yangu, basi unaweza ukaja ofisini na tukafanya installation pamoja. Vifaa vya studio vipo, ziko sound card ya Focusrite, niko na mic ya IT 20 hapa, niko na vinanda vya Kishi na 5 nauza 450,000, nipo na zile taa za studio muhimu sana nauza 40,000 zote mbili. Ziko taa zingine pia za studio nauza 15,000. Nipo na stendi za mic nauza 50,000, nipo na headphone nauza 80,000, nipo na filter nauza 90,000. So karibu sana wateja zangu, ni check kupitia namba ambazo ziko hapo katika dashboard. See you na nione katika video inayofuata. Bye bye.